Yep, karibu katika Valentine Group TV. Kwa wale ambao subscribe na kusubscribe katika Valentine. Leo nataka kuonyesha namna ya kutengeneza table of contents katika Microsoft. Lakini nataka nikupitishe kwa ukaribu hapo kwa ambao nataka kudesign nyumba, unaweza ukapitia katika website nani Instagram page yetu ambayo inaitwa Radius Design, quality ambayo inaendana na teknolojia ya leo. Kwa hiyo kama unataka kwa nyumba nzuri zilizodesigniwa vizuri, muone Mr. Engineer Radius Design kazi. Kwa hiyo leo nataka nionyeshe namna ya kuandaa table of content katika Microsoft. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye, nenda kwenye Word. Ukifungua Word itakuwa inaonekana kama hivi hapa. Kwa hiyo mimi hapa tayari nimeandaa na pages tatu. Hii ndo ya tatu, hii ndo ya pili, hii hapa ya kwanza. Kwa hiyo utakiwa ufanye, njoo hapa kwenye home. Home maana lazima utakuwa na heading zako. Kwa hiyo heading unatakiwa useti heading. Kwa mfano na hapa football, naweza nikaipiga heading 1. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha labda maneno naweza na right click hapo na kuja kwenye modify. Then hapo ndo una change. Labda pengine niweke hii automatic, lakini unaweza ukabadilisha ukaweka Times New Roman, ikawa hivi hapa, then ukapiga automatic update, then okay. Maana tayari itakuwa ishabadilisha. Au nikija hapa heading 2, labda hii hapa, hii ni heading 1, hii heading 2, hii heading 1, labda nikatumia hii hapa. Kwa hiyo nikaja hapa nikamodify vile vile, ukaseti namna ambayo unataka, labda Times New Roman nini, then click okay, itakuwa ishabadilika. Ukaja hii hapa labda itumie normal au heading 3 hapa. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikamodify, then nikaset color hapa, hii hapa, then nani scale yangu maneno yangu ikawa Times New Roman, then automatic update ikawa imemaliza hapa. Kwa hiyo maana yake kila heading utaenda unagusa. Kwa mfano hii hapa ndo main heading, kwa hiyo unagusa heading number 2. Alafu hii hapa, hii heading yangu ilikuwa ni heading number 1. Alafu hizi hapa ni heading number 3. Hii hapa heading number 3, hii hapa heading number 3. Kwa hiyo inakuwa inaonekana kama hivi hapa. Lakini vile vile nikaja kwenye page yangu ya tatu hapa, volleyball ni heading nimeset number 2. Hii hapa manu nikaiset heading number 1, lakini hapa nikaiset namba ngapi? Namba 3. Kwa hiyo inaonekana kama hivi hapa, kama unavyoona. Au unaweza kaamua labda hii ndio heading number 2, hii hapa iwe namba 3, afu hii hapa iwe namba 1. Alafu na hapa kama kawaida hizi zote hizi na heading namba 3, hii hapa hiyo ndio namba 2, hii hapa iwe namba 1. Then nikaja hapa hii ndio iwe namba 2 kama kawaida, hii hapa iwe namba 2, then hii hapa iwe namba 1, hii hapa iwe namba 2. Kwa hiyo inakuwa inaonekana kama. Kwa hiyo ukishamaliza kuset heading, unakuja hapa kwenye reference. Ukija kwenye reference hapo uta click hapa pembeni kuna kitu kinaitwa table of content. Uta click hapo. Uta click, kuna automatic table 1, table 2 format washakuwekea. Lakini unaweza ukaja kwenye custom hapa ukatengeneza wewe unavyotaka. Labda ukaja kwenye modify hapa. Maana kama moja hii itakuwa inaonekana kama modify, labda iwe na Times New Roman, ukaseti kila kitu na nini, then unakuja automatic update, then unapiga okay. Lakini ukaja namba 2 labda ukaja kumodify ukaseti hapa Times New Roman, then okay. Then ukaja namba 3 hapa labda ukaiseti na yenyewe iwe Times New Roman, font size iwe hivyo hivyo, then automatic unapiga okay. Ukimaliza una press okay. Then hapa unaangalia unacheki kama vitu vile sawa. Ukimaliza tu una press okay. Kwa hiyo ukija kupanda huko juu utakuta nani yako tayari ishajiweka. Kwa hiyo hapo manake unaweza ukaamua kunani kuipanga wewe unavyotaka, labda iwe iendane iwe kwenye line moja tu kama hivi hapa. Inakuwa inaonekana kama hivi hapa. Kwa hiyo hizi unaweza ukaamua kuziedit hizi, ukaedit labda kama haijajipanga sawa. Kwa hiyo manake ndo afu hapa juu, sorry, uka close hapa hapa, labda ishuke chini, afu hapo ukaja ukaandika list Labda of content. Yes, ukaja ukaandika list. Yes, list of content. Kwa labda maneno naweza nikaamua kuweka hapa katikati. Kwa hapa tayari unaweza ukawa umemaliza kutengeneza. Kwa hiyo inakuwa haihitaji tena kuanza kuhangaika. Ukipress tu automatic yenyewe inakuandika. Kwa hiyo thank you for watching. Asante sana kwa